Karibu mtazamaji wa EATV katika dakika chache za Kurasa upate kufahamu machache kati ya mengi yaliyojiri hii leo. Wafanyabiashara wa soko la Buguruni jijini Dar es Salaam nchini Tanzania wameiomba halmashauri ya manispaa ya Ilala kuboresha mazingira ya soko hilo, ikiwemo suala la ujenzi wa vibanda vya kudumu kwa wafanyabiashara hao. Wakizungumza na Kurasa leo, wafanyabiashara hao wamesema mazingira wanaofanyia biashara zao ni magumu kutokana na wengine kuweka chini bidhaa za vyakula, na wakati wa mvua inakuwa vigumu kufanya biashara kutokana na kukosa vibanda vya kudumu vya kujikinga na mvua.
Watu wa mvua kwa kweli inakuwa ndio balaa kubwa kweli kweli, japokuwa manispaa wamejaribu kupiga simenti kama unavyoona, lakini bado haisaidii. Maana kuna biashara zingine kama unavyoona biashara zetu hizi, kuna biashara, kuna kipindi haitakiwi ipigwe jua, kuna biashara, kuna kipindi haitakiwi inyeshewe mvua. Kwa hiyo wafanyabiashara ndio wanajitolea wenyewe kununua maturubai, maana maturubai unayaona si kana kwamba labda manispaa wameyaleta, hapana, bado wafanyabiashara wenyewe wanayaleta.
Kwa kweli tunafanya biashara kwenye mazingira magumu, kwa sababu soko la Buguruni ni kubwa, lakini kama mtu anayesikia soko la Buguruni akifika hapa hawezi kuamini kama ndio soko lenyewe hili, kwa sababu kama unavyoangalia maturubai tu nayo bwana, mvua sisi matunda yote yanaoza. Kwa hiyo ni hali ngumu sana. Wito wangu sisi wangetujengea, wangetufanyia utaratibu wa kutujengea, hata kama sio nyumba za kudumu, tutengenezee mahema tu.
Tuendelee na Kurasa. Wabunge wa Jumuiya ya Afrika Mashariki nchini Tanzania wamesema ujenzi wa kiwanja cha ndege cha kimataifa huko Taveta mjini Moshi nchini Tanzania unaofanywa na serikali ya Kenya hauna lengo la kuvuruga biashara ya uwanja wa ndege wa Kia mkoani Kilimanjaro. Wabunge hao wametoa kauli hiyo leo jijini Dar es Salaam wakati wakizungumza na waandishi wa habari juu ya mkutano wa bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki unaotarajiwa kuanza kesho jijini Nairobi.
Swala ambalo watu wengi sana wanatatizo nalo swala la ardhi. Ardhi haipo katika masuala ya jumuiya. Ardhi ni ya Tanzania 100%. Sawa, halipo. Kwa hiyo po moto. Na kama nilivyosema, ardhi ina utamu juu na una utamu chini, kwa maana ya madini, mafuta, gesi na kadhalika.
Taveta ni county. Sasa hilo ni hitimisho la ahadi ya katiba ya Kenya. Dhamira ya kujenga hiyo ni kama nilivyosema, kila county lazima kuwa kuna airport, na haitakuwa airport ya kimataifa, na hakuna dhamira ya kutaka kuua biashara Kia. Hizo ni dhana ambazo sisi tulizokuwa nazo ambazo hazina mshiko. Hazina mshiko. Tusiwe jumuiya hii tumekwenda kwa kushirikiana. Tusiwe tuna dhana ambazo za kutafutana kumezana, hakuna dhana kama hiyo.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Kituo cha Maendeleo ya Waislamu nchini IDC kilichopo jijini Dar es Salaam nchini Tanzania kimesema kinatarajia kuwasafirisha zaidi ya Waislamu 100 kwa mwaka huu kwenda Maka, Saudi Arabia kuhiji. Katibu mkuu wa kituo hicho Sheikh Salim Juma Salim amesema kutokana na safari hiyo ni vyema Waislamu wakawakilisha michango yao mapema ili kuepukana na usumbufu unaoweza kujitokeza.
Nilipenda ni wafahamishe rasmi Watanzania na Waislamu kwa ujumla kwamba IDC inayo takriban zaidi ya miaka 4 ikipeleka mahujaji nchini Saudi Arabia. Lakini kwa mwaka huu, baada ya kuona kwamba ipo haja ya kuboresha zaidi na hasa katika njia za viongozi watendaji katika taasisi ya hija au katika kamati ya hija.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea Kurasa, mimi ni Tumaini Mzengi. Endelea kuangalia EATV.